Ni kuwa Rais William Ruto amesema serikali yake inapania kujenga makao spesheli ya uchumi ya Dongo Kundu, kaunti ya Mombasa. Ruto amehoji mradi huo ambao utatoa nafasi kabambe kwa wawekezaji kuongeza thamana ya bidhaa nchini, mbali na kubuni ajira ya kazi hasa kwa wakazi wa pwani. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Henry Tende, Rais Ruto vilevile amezindua ujenzi wa barabara ya kisasa ya Mtwapa hadi Malindi inayolenga kukuza uchumi wa pwani.
Rais William Ruto ambaye amekuwa maeneo ya pwani kwa siku mbili mfululizo ametangaza ujenzi wa mradi wa kituo spesheli cha uchumi cha Dongo Kundu utaanza rasmi na ujenzi huo kukamilika ndani ya kipindi cha miaka 2.
Na jana nimekuwa na mkutano mkubwa na waegezaji hapa na wizara ambazo zinahusika, na nimesema ya kwamba Dongo Kundu ndani ya miezi 24 lazima Dongo Kundu iwe inafanya kazi ndio ipate kutoa ajira kwa vijana wa pwani na vijana wa Kenya.
Ujenzi huo utatoa nafasi kwa wawekezaji kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa nchini ili kuimarisha mapato ya bidhaa hizo. Mradi huo aidha unapania kufungua eneo la Mombasa kibiashara mbali na kuongeza idadi ya viwanda nchini.
We want to build opportunities especially for value addition, agro-processing and jobs for our young people using the special economic zone in Dongo Kundu.
Sisi tutashirikiana na rais kuhakikisha zile ahadi ambazo aliziweka katika taifa nzima zinafikia wananchi. Hiyo sisi ndio kazi yetu.
Eneo la pwani limefaidi pakubwa na ziara ya rais hii leo, kiongozi wa nchi akizindua ujenzi wa barabara ya Mtwapa kwa Kazengo Kilifi itakayounganisha Kenya na taifa jirani la Tanzania.
Mheshimiwa Rais, barabara kutoka hapa Mtwapa mpaka pale Malindi inatengenezwa ikiwa na dual carriage ya 7 kilometers kutoka hapa mpaka pale Kilifi. Katika barabara hii a new program inaendezwa inaitwa non-motorized transport. Itahakikisha wananchi ambao wanatembea hapa watakuwa na leni yao yenye watatembea. Tumeomba wale kwa wizara yangu inawaomba wale wote wako na boda boda, tunaomba kwa heshima, ile njia wananchi wanatembea kwa mguu tuachie wananchi watumie hiyo, na sisi tutumie barabara na magari zile zingine.
Akipongeza ushirikiano wa taifa la Kenya na wawekezaji wa kigeni, rais ameweka wazi serikali ya Kenya itaweka mikakati ya kuzuia ubadhirifu wa ufadhili wa mataifa ya kigeni nchini kwa minajili ya miradi tofauti tofauti.
The EU commits to quality and sustainability, including environmental and social mitigation measures, training programs for unemployed youth, and improvements for non-motorized transport so that all the local population can benefit.
As a leader in this country, I will make sure that every cent of the resources that have been made available are used properly, and nobody is going to abuse the resources that have been put in our hands so that we can develop infrastructure to build opportunities for the people of Kenya.
Kiongozi wa taifa amewataka magavana kufanya kazi kwa ukaribu na serikali kuu kufanikisha maendeleo nchini. Hata hivyo, ametoa onyo kwa wanaoendeleza biashara haramu ya dawa za kulevya na pombe haramu kuwa watachukuliwa hatua kali za sheria. Henry Tende, LookUp TV.
Anapochimbua chibuo la kwanza, groundbreaking for this project. Tumpigie makofi Mheshimiwa.
Na tukielekea